If you don't understand me, I hope now you're going to stand on me. Hii hapa ni SNS na phrase ambayo inahusu for now ni Jazz for Fun with me, Jan Man with the Magic Voice. Unajua kila siku mimi naanza kusema kabisa Jazz for Fun ndo phase ya kishujaa, yani hapa tunazishusha story kishujaa zaidi. Sasa kwenye Jazz for Fun ya leo kupitia SNS, artist ambaye ameweza kuhusu hapa na amefanya kitu ambacho naweza kusema sijui anazingua, sijui yani anafanya kitu kama ni kitu fulani hivi ambacho ni funny, so kimebidi kuhusu hapa Bwana Diamond Platnumz kutokea WCB, kutokea hapa nchini Tanzania, Bongo la Noma ise, kupitia Jazz for Fun ndo namvuta for now. Unajua kwa sasa hivi ukizungumzia Tanzania upande wa muziki, upande wa masuala ya kiburudani, Diamond Platnumz kwa hili kwa makilomita sana na anatuwakilisha ndani pamoja na nje ya Tanzania kutokana na level ya kimuziki ambayo anayo. Watu tunasema siku zote kwenye maisha watu tunatofautiana sana. Sasa upande wa muziki pia Bwana Diamond Platnumz kutokea hapa nchini Tanzania kwa hili amebarikiwa. Tunafahamu Diamond Platnumz ameshafanya mengi sana kwenye muziki, ana nguvu kubwa sana kwenye jamii ya hapa hapa nchini Tanzania, lakini pia East Africa, na ni brandi kubwa sana. Yaani mshikaji for now kwa brand ambayo anayo, ana uwezo wa kutengeneza pesa nyingi sana kwa kupata mashavu, yani endorsement pamoja na matangazo tofauti tofauti, na hivi ni vitu ambavyo wasanii wachache kutokea Afrika wamebarikiwa katika hili. Sasa pia huyu mshikaji kwenye hili yuko makilomita sana. Kilichonifanya niweze kumweka kwenye Jazz for Fun on SNS for today ni kuwa unajua nilikuwa najaribu kupita kwenye page yake Instagram na kuanza kuangalia baadhi ya picha ambazo ameziweka kwa mwaka wa 2018, mwaka wa 2019. Kama ulikuwa ufahamu tu ni kuwa katika kipindi hiki chote, yani mwishoni mwa mwaka 2018 kuja mwaka wa 2019 chini nao Septemba, picha nyingi ambazo ameweza kuziupload ama ameweza kuziposti kwenye page ya Instagram Bwana Diamond Platnumz, kwa asilimia kubwa umshikaji mavazi ambayo amekuwa akihusu, yani amekuwa akivaa asilimia kubwa ni tracksuit. Yani kama umeshafuatilia, kama ulikuja sanuka kwenye hilo, unaweza kupitia for now kwenye page yake Instagram and then ukarudi hapa. Don't get me wrong my neighbor, mwaka 2018 mpaka mwaka 2019 kwenye maisha ya Instagram, achana maisha halisia, Diamond Platnumz ameonekana kutumia vazi la tracksuit kwa asilimia kubwa kwa mwaka 2018 na mwaka 2019. That's the reality my neighbor. Sasa imekuwa ni Jazz for Fun and that's why imebidi kukaa hapa on SNS for now kuweza kukupa vitu positive ambavyo kwa namna moja ama nyingine hauvifahamu. Ukiangalia kwenye picha nyingi ambazo ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram Bwana Diamond Platnumz, utaona zile picha ambazo alikuwa akiziweka pale ambapo anaenda kupiga show nje ya Tanzania ama nje ya Afrika. Kwa asilimia kubwa huu mwamba amevaa tracksuit, yani ndo vazi ambalo unaweza kusema kwa mwaka wa 2019 na mwaka jana pia vazi pendwa kwa huu mshikaji. That's the reality. Angalia, unaweza ukajaribu pia kuangalia zile picha ambazo alikuwa akihusu upande wa shows za nje ya Africa. For instance South Korea, umshikaji alivyoenda kule. Ukiangalia kwa asilimia kubwa ni picha ambazo alikuwa akiziupload ama akizipost kupitia ukurasa wake wa Instagram, zote kwa anaonekana yupo kwenye vazi la tracksuit na muonekano kwa ni mkali, yani anaonekana anapendeza, vazi ambalo watu wengi sana huwa hawalitilii maanani, lakini emuona star kama huyo ameweza kuhusu na kimekuwa ni kitu positive, yani ana look good na yote yote kwa kuwa ni star. Angalia pia alivyokuwa Paris huko Ufaransa, kwa asilimia kubwa alikuwa anaonekana picha zake nyingi sana, yani yupo kwenye mavazi ya tracksuit. Angalia hivyo enda German shows nyingi, hata kuna kipindi pia hapa kwenye shows za Wasafi Festival alikuwa anaonekana yupo kwenye vazi la tracksuit. Sasa kwenye Jazz for Fun ambacho kimenifanya mimi ama kimenisukuma kuweza kumweka hapa umshikaji, si tu kwamba kwa kuwa ni Diamond Platnumz so imebidi nimsogeze hapa. Kitu ambacho nataka nikwambie ni kuwa Bwana Diamond Platnumz, tunafahamu kwamba wewe ni mmoja kati ya artists wenye nguvu kubwa, na wewe jina kama jina tu, yani Diamond Platnumz tayari hiyo ni brandi, yani hiyo ni brandi, na kwa ukubwa wako pia una nguvu kubwa kwenye jamii na watu wengi sana unawa inspire na ni role model wa watu wengi sana ndani na nje ya Afrika. Diamond Platnumz kufanya mchongo ama kufanya kitu ambacho kinamilikiwa na kampuni kubwa, wewe unakuwa unawafaidisha wale washikaji. For instance, upande wa mavazi for now, tumeona kwa asilimia kubwa mavazi yako yamekuwa unapenda kuvaa tracksuit, so afu sio kwamba tracksuit za aina moja, yani inamaanisha kampuni moja. Tutaona leo upo na Adidas, kesho tutakuona sijui uko na Upo na kampuni ya Kappa, mara Nike, yani umekuwa unabadilika kama hivyo kiasi kwamba watu imekuwa ni ngumu kutambua kama una shavu. Kuna watu ambao wamekupa shavu la kukuvalisha huu mchongo, ama unatangaza biashara Tracksuit for now, hawajawahi kuweka wazi kwenye huu mchongo. Na hii ni mara nyingi sana tumekuwa tukikuona ukienda nje ya Tanzania, nje ya Afrika kwenye michongo yako ya kupiga pesa kupitia shows. Tunakuona mara sina Calabas, mara tunakuona na Puma, mara Nike, mara sijui upo na Adidas. Yani but una look good but it's simple. Hii ni tofauti sana na bwana Diamond Platnumz wa kipindi cha nyuma, kipindi ambacho ulikuwa na muonekano mmoja hivi heavy, yani kuanzia juu mpaka chini ulikuwa unatumia vitu ambavyo ni gari sana. Sasa hivi ni simple and smart and you look good and that's why we call it just for fun. Sawa, sasa though unapendeza bwana Diamond Platnumz, lakini for now hii imekuwa too much kiasi kwamba umeanza kuboa. Unajua mpaka imefikia hatua watu kwa wanawaza hivi for now ndo ID ama muonekano wako kama msanii bwana Diamond Platnumz upande wa uvaaji, yani tracksuit ndo nao imekuwa ID ya muonekano wako, ama kukosa designer for now, mtu ambaye angekuwa na uwezo wa kupangilia mavazi yako, yani leo uvae hivi, utoke this, utoke that, kama ilivyokuwa zamani kipindi upo na bwana Cowboy Msafi. Kipindi kile mzee, upande wa uvaaji ulikuwa unatisha mbaya mbovu, but for now ni mwendo tracksuit tuna though una look good, yani una look ile kibishi, yani una muonekano ule kibishi, yani una muonekano ule kibishi but unapendeza. Lakini watu wanasema kuwa huenda kwa namna moja ama nyingine kuweza kukosa designer, mtu ambaye angekuwa anasimamia upande wa mavazi, mtu ambaye angekuwa anakusimamia upande wa mavazi, tusingekuwa tunakuona kwenye huu mchongo masuala ya kuwa unavaa tracksuit kila muda. Sasa watu wengine pia wanaanza kusema wewe bwana Diamond Platnumz for now umeanza kuona uzungu, yani umeanza kuona kutumia gharama kubwa sana kwenye kuvaa sio mchongo. And that's why now time umeanza kujikeep simple. Ukipiga tu raba kali juu mpaka chini ukatupigia tracksuit and then haijaishia hapo, ukatupigia kile kitambaa ambacho umeanza kuwa unajifunika kwa juu, yani kichwani. Hapo imeshaisha kabisa, ushamaliza mchezo. Na sasa hivi tunasema unatumia gharama kubwa sana kununua cheni pamoja na vito vya thamani. Sasa na vito vya thamani Diamond Platnumz wengine wameanza kuwa wanasema kuwa wewe sasa hivi umeanza kuwa bahiri sana, yani kutokana kwamba sasa hivi wewe ni boss, unamiliki mkwanja mrefu sana, umeajiri watu wengi sana, yani watu wengi sana wanakutegemea. So kuna baadhi ya vitu umeanza kuona kwamba so lazima kuvipa nguvu sana. Haiwezekaniki kwa mwaka 2018 mpaka mwaka 2019 wewe vazi pendwa kuwa ni tracksuit na sio kama zamani ambapo ulikuwa na look good, yani muonekano expensive, muonekano heavy. Now time tracksuit ndo mchongo ambao unahusu for now, yani tracksuit ndo vazi pendwa kwako bwana Diamond Platnumz. Eti ni ubahili ama uzungu ama kukosa designer imekupelekea wewe sasa hivi, yani ukiona tu umepiga this ukapiga that then ume look good, imetoka, yani imeisha kabisa hiyo. Yaani wewe kama ufahamu kabisa unatangaza brand za watu, kwa sababu tunakuona upo na Nike, mara tunakuona na Champion, brand za watu mzee, tunakuona upo na Adidas, tunakuona uko na Nike, unatangaza brand za watu mzee, kwa sababu angalia nguvu ulionao upande wa mitandao, angalia Twitter, angalia Instagram, angalia sehemu zingine zote ambazo watu wanakufuatilia wewe. Baadaye ukija kuona mtaani pia vijana wameanza kulipuka na mavazi ya tracksuit, ujue wewe ndio umeweza kuwa inspire na upande wa makampuni umewafaidisha mbaya mbovu, yani umewatengenezea mkwanja mrefu sana. Sasa huku pia inabidi uchezeshe kichwa. Na hii ndio ilikuwa Jai for Fun kupitia SNS Simulizi na Sauti. Bwana Diamond Platnumz ameweza kuhusu hapa. Najua huu mchongo huenda ulikuwa unafahamu, lakini ukoje usanukia vilivyo. Na hapa nimekusogeza deep ile deep ya Sarafina. Mimi to Jacob Medek Zedek, giant man with the magic voice. End of the story.